Mtu aseme amen. Nao naomba maharusi tafadhali pale mlipo msimame, tuendelee na hatua zingine zilizo mbele yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko nasi mahali hapa na anafuatilia ibada hii. Huu ni wasaa mzuri, tutaka tuende kuombea tukio zuri kabisa la ratiba. Haleluya. Haleluya. Kanisa nasema haleluya. Na kabla tuendelee na hatua inayofuatia mbele yetu, nataka ni waulize swali hili ambalo tumekuwa tukiliuliza siku nyingi, na Paulo anasema kwenye Biblia, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa hii imetangazwa kwa siku 21 na hakuna mtu yoyote aliyetokea kupinga. Hivyo sikuwa na sababu ya kuuliza swali hili siku ya leo, lakini taratibu zinanitaka mpaka siku ya leo niwaulize, enyi mliokuja kama washirika na kushuhudia ndoa hii takatifu. Je, kuna yoyote kati yenu mwenye zuio la haki tusiwaunganishe Jacob na Zakia kuwa mke na mume siku ya leo? Kama yupo aseme, na kama hayuko anyamaze milele. Hakuna, tumpigie Yesu makofi. Apewe sifa Yesu. Naomba niwaulize maharusi wangu, nikianza na bwana harusi. Nawezekana katika mipango yote kuelekea siku ya leo umefika hatua hautaki tuende kukamilisha tukio hili. Natamani nikuulize, je, una amani ya kwamba tuendelee na tukio hili la kuunganisha wewe na Zakia kuwa mke na mume? Kama ndio, sema ndio. Kama iko sababu, sema iko sababu.
Ndio, nina amani.
Hamna sababu, sote tunaweza tukaendelea. Mpigie Yesu makofi. Mpelekee bibi harusi microphone. Nikuulize mwanangu Zakia, inawezekana katika maamuzi yote ambayo umewahi kuyafanya, alafu siku ya jana maamuzi yakafika mwisho, hautaki kuendelea na tukio hili la kukuunganisha kuwa mke wa Jacob. Kama kuna sababu yoyote iko ndani yako hutaki tuendelee, sema tusiendelee, na kama haipo sema haipo. Mchungaji,
Hapa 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 kaka.
mpe maiki inayosema hiki ni kiapo na tunatamani kusikia. Tafadhali badilishie maiki inayosema.
Haipo mchungaji.
Haipo, tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa mgeukiane, muangaliane. Geukianeni maharusi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Now, kabla hatujaenda kwenye kiapo, natamani kiapo kifanyike wakati umemuona kwa uhalisia unayekula naye kiapo. Kwa hiyo niombe kwa heshima na taadhima, taratibu, mwanangu Jacob, unainua hiyo shera ili uone uso wake vizuri, ili usije ukala kiapo na yule ambaye haukumkusudia. So unaweza ukainua hiyo shera yake ya usoni taratibu taratibu. Yakobo aliwahi enda kukabidhiwa mke, akakabidhiwa asiyemchagua. Kwa hiyo hatutaki kuingia kwenye kesi za Yakobo. Muangalie vizuri. Yes, muangalie vizuri kabisa. Be free mwanangu. Alafu kama huyo ndiye yeye uliyemchagua, microphone iko mbele yako, sema ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Makofi mengi kwa Yesu. Now bring it down. Nina kiapo nataka nikuongoze mwanangu Jacob, anza na microphone, make sure inaongea iwe jirani yako, na utasema nyuma yangu maneno. Hallelujah. Naomba microphone tafadhali, muda huu ziwe sawasawa, watumishi wa Mungu. Naomba unisikilize kwa makini na utakuwa unajibu kile ambacho ninakuongoza. Je, Jacob, Ungependa Zakia awe mkeo wa kumuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa? Na je, utampenda, utamlinda, kumheshimu na kumtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye yeye siku zote mtakazoishi wote wawili? Kama ndiyo hivyo, sema ndiyo mchungaji.
Ndiyo mchungaji.
Rudi tena.
Ndiyo mchungaji.
Makofi mengi kwa hiyo. Haleluya. Now microphone naomba ipelekwe kwa bibi harusi. Mwanangu Zakia, ungependa Jacob William Mkweche awe mume wako wa kukuoa na kwamba muishi wote wawili katika hali takatifu ya ndoa, na kwamba je, utampenda, utamlinda, utamheshimu katika siku zote mtakazoishi wote wawili, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye peke yake kwa siku zote? Kama ndio hivyo, sema nitafanya hivyo mchungaji.
Nitafanya hivyo mchungaji.
Makofi Yesu. Haleluya. Na zoezi linalofuata hivi sasa ni zoezi la pete. Kabla ya kuvalishana, naziomba hizo pete hapa madhabahuni, na niwaalike wachungaji wote walioko mahali hapa. Thank you. Wachungaji wote walioko mahali hapa, karibuni tuombe ajili ya pete hizi, na baada ya maombi haya tutaingia kwenye zoezi hilo la pete. Mtumishi wa Mungu, tukimbie mara moja mahali hapa tuombe kwa ajili ya hizi pete, na wakati tunaomba kwa ajili ya hizi pete, niombe kanisa zima tusimame